Anaondoka Chasambi.
Eh bwana we.
Chasambi yule. Yaani Chasambi ili aondoke Simba, afikie umri labda Kisugu labda Mzaramo ndo aondoke. Sio kwa umri ule. Chasambi hawezi kuondoka umri ule.
Performance ya Elie Mpanzu amefungua pazia la magoli leo hii. Unamuona wapi Elie Mpanzu?
Mpanzu ni mchezaji mkubwa. Hivi unajua kuna kitu asema mkielewe jamani ndugu zangu. Unajua sisi usajili wetu msimu huu hatujaishia tu kusajili sajili, tumeangalia pia na professional ya mchezaji pia na uwezo wake na umri pia. Tumeangalia umri wa mchezaji mmoja mmoja tukagundua tunataka wachezaji wenye uwezo, wenye quality. Unajua kuna utofauti wa quality alafu kuna utofauti wa performance. Two difference. Kuna utofauti ya quality and na utofauti wa nini? Wa performance. Kwa hiyo ukimwangalia kama Mpanzu ana quality alafu ana performance kubwa, the high performance. Kwa hiyo mchezaji kama huyo lazima uenjoy. Sisi tuna enjoy wana Simba, tunakunywa juisi. Mpinzani wetu tunaoshindana nao ubingwa hawezi kukaa kileleni ndani ya siku tatu.
Eh bwana we.
Yaani mpinzani wetu ambaye sisi tunashindana naye ubingwa hana uwezo wa kukaa kileleni kupita wiki nzima. Yaani hana uwezo wa kukaa wiki nzima kule juu. Sasa ubingwa mimi si wangu, nachukua tu.
Anasema nakusubiri.
Anisubiri wapi? Sasa shaka kileleni tayari. Kama alishindwa kukaa kileleni, kukaa ndani ya siku tatu kileleni, kashuka, ana uwezo kunisubiri mimi. Sikiliza, mpira ni mchezo wa wazi. Yanga wamepoteza, kuna kitu kinaitwa nini? Quality. Quality ya mchezaji mmoja mmoja Yanga imepotea. Wachezaji wengi wanawaza mapenzi, Aziz Ki anawaza mapenzi, huyu si anawaza kwenda kuogelea si nini. Utaenda wapi? Jamani, mpira ni mchezo wa wazi jamani, tuacheni masiala na mpira. Simba tumeamua kutafuta wachezaji wenye quality kina hili Mpanzu. Umeona Mpanzu hivyo, Mpanzu umemwangalia vizuri. Chasambi umemwona? Chasambi na Messi, Chasambi ana mpira mkubwa kumshinda Messi. Ana high quality uwanjani.
We.
Sisi tumemkosea si ule mtoto. Jamani tumuombeni wote msamaha jamani Chasambi. Aliyemsema Chasambi wote waombe msamaha. Mtapata laana ya Mungu. Moto mtachomwa moto nyinyi. Ona msemaji Chasambi. Laana, haya ndugu zetu wakaingia wanakuja achai, wana achai wana. Sio wametokea wapi achai wanakuja kuanga hapo uwanjani. Sisi tunataka kucheza mechi wanakuja kuanga kufanya mazoezi. Sisi hatuogopi chochote. Umoja wa matajiri umekaa chini, wanataka Simba ichukue ubingwa. Nisikilizeni, hiki kitu msiokijua labda nikufungueni. Cha Simba kilifanyika Misri kuifufua, kuiunda Simba Sports Club. Visima vya mafuta vimekaa hapa tu wanaiunda Simba. Tofauti na wenzetu, kikao chao cha kwanza kimefanyika Kariakoo kwa wanyoka hawa. Yanga ni timu ya wanyoka hawa. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Do you understand? Do you
Bado.
Okay, no problem, no problem, no problem. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Tuseme wote kwa pamoja. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Ah, tunawatania. Hatuwasemi, tunawatania. Wao wametutania, wameandika nyuma Chasambi na sisi tuna haki ya kuwatania. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua jana kule JKT. Yanga ni timu inahujumu ligi kuu. Tumewashtakia sisi. Sikiliza, tumewashtakia sisi hapa JKT kwa sababu JKT ni jeshi la kulinda ulinzi. Jamani, JKT kuna timu inahujumu ligi kuu. Wanashindaje uwanja wao magoli 6? Nikafanya kitaalamu analyze. Kuna kitu kinaitwa analyze, explore analyze. Nikafanya mi research. Kwa nini Yanga uwanja ishinde goli 6 lakini ikienda ugenini au timu mechi yenye upinzani kupata goli moja anapata shida? Tukagundua kumbe Yanga kuna kitu anakifanya katika hizi mechi za hapa. Ndio nikafanya upelelezi, nikaja kumsikiliza kocha wa Yanga, kuna kitu kakiongea kule Uarabuni. Unajua kaongea nini kocha Yanga?
Kaongea nini?
Interview yake ya kwanza anasema, kaulizwa kwa nini umeondoka Yanga? Akasema nimeondoka Yanga anashangaa. Mechi za ligi kuu nashinda goli 6 hadi 5, lakini klabu bingwa goli moja anakosa. Kwa nini? Nikaja kugundua kuna vitu anavifanya hawa kwenye mechi hizi za ligi kuu.
Vipi?
Ah, hivi vitu mnavijua wenyewe, mjui mpira wa Tanzania mjui nyinyi.
Mwambie mimi sivijui.
Wao wanatushtumu, wanatuzunguka mbuyu eti Simba inanunua marefa, inanunua marefa, sisi tununue marefa. Hivi inakujia akilini. Kama ile mechi ya juzi tulinunua marefa, tujapata goli la kwanza likakataliwa sisi. Mechi ya Simba na nani wale Fountain Gate. Simba tujaandika goli kipindi cha kwanza sisi likakataliwa. Kama refa tumenunua Sangacha lile goli. Kwa hiyo ndugu zetu wanatumia siasa ili kutupumbaza sisi, tushagundua ujanja wao. Ubingwa ndio hawachukui tena na kileleni hatutoki, tupo juu. Tumepigwa super glue kule juu hivi. Ka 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 hatushuki.
Kama mmejua ujanja wao, wao wanasema kwamba wanachoomba wao nyie mshinde mechi zenu na wao washinde mechi zao, ila mkikutana tu wanachukua pointi 3.
Wewe hebu nikuulize swali moja. Swali rahisi tu. Ah, sana nauliza. Tarehe ngapi? Tarehe 8.
Wanatufunga kwa sababu raundi ya kwanza wamefanya nini? Wametufunga.
Yaani
Tafsiri yao matokeo yanajifanya nini? Yanajirudia, si ndio? Tafsiri yao kwa sababu raundi ya kwanza alitufunga, kwa hiyo raundi ya pili atafanya nini? Atatufunga. Kama hivyo sio shida, mimi sijakataza tufunge. Kama matokeo yanajirudia, watapoteza pointi tena kwa Tabora, watapoteza pointi tena kwa Azam. Kama matokeo yanajirudia, lakini
Yaani wao matokeo yanajirudia wanapokutana na nyinyi tu.
Kwa wengine hajirudii. Kama kwingine hajirudii na sisi kwetu hawezi kujirudia, hawezi kutufunga sisi tarehe 8. Kama kwingine hajirudii, kama anajirudia atatufunga sisi. Tabora atakutana naye na Azam atakutana naye tena. Vile vile.
Huko kote yeye anasema huko kote sawa. Yeye anachotaka akufunge tu.
Sikiliza, tuache siasa, the return of champion. Sisi tumerudi wenyewe. Mabingwa ndio tumerudi na tunaotaka kweli ubingwa. Alafu sikiliza. Sikilizeni Yanga, msikilize kitu. Sisi ubaya tushautoa, tumebakia na ubaya tu katika mioyo yetu. Mwana Simba wote tumebaki na ubaya, hatucheki na mtu sisi. Hatuna ubaya, tuna ubaya peke yake. Yaani ukimkuta mwana Simba tunakufanyia umafia huu msimu. Hatucheki na mtu, hatufichi. Mimi nimeenda mimi kule, tumeenda kubloku. Sisi tumeenda kubloku. Kila mtu acheze mechi za mwenzake. Tushabadilisha sasa hivi. Kila mtu acheze mechi za mwenzake.
Kwa sasa hivi mnacheza mechi za
Kila ndio hatufichi.
Mandala nasikia kule
Tunataka mechi zao sisi. Ubaya ubwela, the bad is back. Unstoppable.
Mandala nasikia kule mlichomeka vijiti JKT kule.
Sisi wafanye wanavyofanya wao, sisi tunachotaka sisi ubingwa. Ili uwe bingwa lazima Yanga afanye vibaya. Ili afanye vibaya yake una block. Unaona neno kublock, una block, no way. No way, hamna kupita. Ndio kazi tunaifanya sisi. Tuliwaruhusu jana waje wa block mechi yetu. Swali hili wanakuja kublock. Wamefanya nini? Wao block Simba, wewe Simba ublock. Sisi tuamue ublock, sio sisi tunabadilisha majina. Sio sisi. The return of champion. Sisi tuna zamana ya nchi, tuna vibali ya nchi nzima hii kuibeba Tanzania.
Sasa, Mwezi huu shirikisho la soka barani Afrika CAF Champions League na CAF Confederation Cup watakwenda kupanga timu katika hatua ya robo finali.
Sisi hapa.
Wewe kama shabiki wa Simba, timu yako ipo inacheza robo finali. Unafikiri timu gani ambayo wewe mwenyewe ukiangalia mkutana nayo itakuwa changamoto, itazuia kusonga mbele katika hatua inayofuata?
Sawa, kitu kizuri. Uzuri wa Simba hii, sisi hatuangalii mechi au next match. Sisi tunachofanya tunajua tu mechi inayofuata tunaenda kucheza, tuna mechi tunakuja kujulia uwanjani. Kwa hata sasa tukija uwanjani tukikuta Bayern sawa, Manchester sawa, Manchester City sawa, Liverpool sawa, Yanga wote tumkute si uwanjani. Hatuangalii sisi mbele anakuja nani. Sisi tunachoangalia pitch uwanjani, the directing football basi. Hatumwangalii mtu sisi. Sisi hatumhofii, tumhofie nani sisi? Tumhofie si nani? Wewe leo kumhofia. Wewe msikiliza. Tumhofie nani sisi? Yupi Mwarabu gani? Yupi? Mwarabu nani? Kama kafa National Ahly basi tumuogope nani? Leteni Man City. Leta hapa Man City.
Una maana kwamba mtasonga
Bayern, lete Bayern. Mwarabu nani? Lete Bayern hapa uone. Nilete ije kwa Mkapa Bayern hapa uone. Afu sisi tunachokifanya. Wamefanya nini? Wewe block Simba, wewe Simba ublock. Sisi tuamue ublock, sio sisi tunabadilisha majina. Sio sisi. The return of champion. Sisi tuna zamana ya nchi, tuna vibali ya nchi nzima hii kuibeba Tanzania.
Sasa, Mwezi huu shirikisho la soka barani Afrika CAF Champions League na CAF Confederation Cup watakwenda kupanga timu katika hatua ya robo finali.
Sisi hapa.
Wewe kama shabiki wa Simba, timu yako ipo inacheza robo finali. Unafikiri timu gani ambayo wewe mwenyewe ukiangalia mkutana nayo itakuwa changamoto, itazuia kusonga mbele katika hatua inayofuata?
Sawa, kitu kizuri. Uzuri wa Simba hii, sisi hatuangalii mechi au next match. Sisi tunachofanya tunajua tu mechi inayofuata tunaenda kucheza, tuna mechi tunakuja kujulia uwanjani. Kwa hata sasa tukija uwanjani tukikuta Bayern sawa, Manchester sawa, Manchester City sawa, Liverpool sawa, Yanga wote tumkute si uwanjani. Hatuangalii sisi mbele anakuja nani. Sisi tunachoangalia pitch uwanjani, the directing football basi.
Kwa hiyo hamna mnayemhofia.
Hatumwangalii mtu sisi. Sisi hatumhofii, tumhofie nani sisi? Tumhofie si nani? Wewe leo kumhofia. Wewe msikiliza. Tumhofie nani sisi?
Waarabu wamehofia.
Yupi Mwarabu gani? Yupi? Mwarabu nani? Kama kafa National Ahly basi tumuogope nani? Leteni Man City.
Kwa hiyo Una maana kwamba mtasonga
Leta hapa Man City. Bayern, lete Bayern. Mwarabu nani? Lete Bayern hapa uone. Nilete ije kwa Mkapa Bayern hapa uone. Afu sisi tunachokifanya.